Ni yeye mfalme anaenea anatosha. Ni yeye Adonai anastahili. Baba, ninakuja kukutangaza. Karibu Baba, uwe pamoja nami. Baba, sitaki kutumika mie peke, sitaki kuyanena mie peke. Papa, karibu uweze kunitawala. Karibu Yesu Kristo. Maana Baba, nikiwa mie peke Papa, nitaongea kimwili tu Papa, na maneno yote hayatakuwa na chochote cha kufaidia kanisa lako. Bali Baba, ninakualika, karibu Papa, sema na watu wako wewe mwenyewe Bwana. Kwa jina lako Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Masaa yangu inaenda ya neno langu la kwanza tangazo yangu ya kwanza ninaleta hapa kwa watoto ya Mungu. Tangazo yangu ya kwanza ni kusema Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana, anastahili. Yesu ni Mwokozi, ni mfalme. Haleluya. Haleluya. Anaenea, anatosha. Ulimwengu mzima hakuna mwingine Mungu. Yesu ni Mungu. Haleluya. Haleluya. Yesu ni Mungu, anastahili. Bapende basipopenda, baseme basiposema, bakatale kuokoka baokoke, Yesu atabakia Mungu. Ukatale kuokoka, ukatale kumwabudu, atabakia Mungu. Ukatale kumtumikia, yeye ni Mungu tu. Ukatale kushuka na kunyenyekea na kupiga magoti mbele zake, atabakia Mungu. Haleluya. Kutokuokoka kwako, kutokuamini neno lake, haitamfanya Mungu asikuwe Mungu. Yeye ni Mungu, anastahili, iko gisi iko. Yeye anaenea, anatosha. Ni mfalme, haleluya. Ni mfalme, Mungu wa dunia yote, Mungu wa watu yote, Mungu wa kila roho, Mungu wa kila mtu wowote mwenye anapumua sai. Mungu wa wazungu, Mungu wa watu weusi, Mungu wa kila kabila na kila lugha zote. Ni nani aliye kama na yeye? Hakuna. Na ndio mara watoto ya Mungu, hakuna kitu kia lazima, hakuna kitu kia lazima, hakuna kitu kizuri. Haleluya. Hakuna hapa chini ya jua, hakuna maisha yoyote, hata ukuwe milioneri, hata ukuwe tajiri, hata utumike asubuhi magharibi, hata utumike mashifti tatu ine, uingize michele kila siku, kila siku masheke zinaingia mnyumba yako, hata upate nini, hata upate nini, tuko na mfalme wa falme. Akasema yote ni ubatili. Dada, dada, mwambie Mungu akutoe kiu ya ulimwengu. Mwambie Mungu akutoe hapa kudunia. Haleluya. Mwambie Bwana nitoe hapa kudunia papa. Mwambie Bwana akutoe hapa, akupeleke mwa hii ulimwengu mwingine, uone venye biko katika hii ulimwengu mwingine. Kwa maana kuko ulimwengu mbili, kuko hii ulimwengu yenye tuko nayo inaitwa kama dunia, inaitwa kama Sodoma. Sasa kuko ingine ulimwengu. Sasa weye piga magoti, mwambie Bwana, nataka unitoe katika huyu ulimwengu, nipeleke kwa ingine ulimwengu, uweze kuona venye biko katika huyu ulimwengu. Dada, utaona yote ni bure, utaona yote ni bure. Kuna furaha sana, kuna furaha sana ya kurizika, kuna furaha sana ya kurizika na kuwa na matumaini. Usipokuwa na matumaini hapa kwa dunia, hautarizika, hautarizika. Niko nataka niongee na ulimwengu, niongee na mama leo, niongee na bababa leo, niongee na watumishi ya Mungu, niongee na kila mtu ule mwenye aliingia mu LSCC. Kila mwenye aliingia mu ile LSCC, mimi naitaka CCC. Ile LSCC ile enye batu baliingia amo, niko na ujumbe juu yayo. Karibu dada, karibu kaka, ita mtu mwingine na Mungu akubariki kama utaweza kushare video hii. Dada, usiniangalie bure dada, share video hii. Finya tu pale fasi ya kushare, iende tu. Utakuwa unafanya kazi, hapana kwangu mimi, unamtumikia Mungu, au nitumikie mie. Amena. Share video hii, Mungu akubariki, bengine baingie.
Hapana kunisikiliza, hapana kuangalia tu wewe peke. Usikilize juu batu bengi balingia mwile LSSS. Bengi baliingia mwayo. Na kama bengi baliingia amo, niko na message ya kwabo. Kwa maana tuko batu wawili tu hapa, kama tuko watatu. Batu wengine hawataipata kama weye au kushe. Amena. Mungu awabariki sana. Utakuwa unafanya kazi ya Mungu kama unagabula hii video. Na Mungu akubariki sana ungiapo utokapo. Watoto ya Mungu, nawaza kichwa cha neno niliandika pale kasema, atumainie mwanadamu na awe amelaaniwa. Atumainie mwanadamu na awe amelaaniwa. Watoto ya Mungu, tangazo yangu ya kwanza, Yesu Kristo iko mlangoni. Yesu Kristo iko mlangoni. Nawaza kunakuwa na miaka fulani napitaka hapa mimi nasemaka Yesu anakuwa mlangoni. Batu wanasema sasa tangu mama alianza kusema Yesu iko mlangoni, mbona Yesu Kristo hatumuone? Dada, information yenye nataka kupatia, Yesu alishakuya. Yesu alishakuya. Tanambia mama alishakuya wapi? Mbona kanisa ingali hapa? Yes. Yesu alishakuya. Yesu alishakakuya. Tunasema Yesu anakuya. Lakini ngoja nikwambie kitu kia siku ya leo kenye kitakushangaza. Yesu Kristo alishakuya. Sasa ule Yesu Kristo yuko wapi mama? Mbona hatumuone Yesu Kristo? Sikia nikwambie kwenye Yesu Kristo yuko. Kwenye utamuona. Sikiliza mzuri, tege masikio, na ndio maana ninakwambia share video hii. Sikiliza kwenye Yesu Kristo yuko. Alishakuya zamani. Alishakuya zamani. Kuna bakia tu kitu kimoja kifanyike na basi. Lakini Yesu tunamuita anakuwa mlangoni. Yesu anakuwa mlangoni. Unaweza kumpokea Yesu kwa mwokozi wa maisha yako siku ya leo, kwa maana anasimama pale kwa mlango wako. Anangoja umpokee uweze kumtia ndani ya nyumba yako. Anasimama pale mlangoni. Yesu iko kumlango. Yesu iko mlangoni pale kwako, anabisha, anapiga hodi. Iko anasema na moyo wako sai. Anataka mfungulie mlango aweze kuingia. Akishaingia utafika unajua kama Yesu alishakuya, kwa maana iko ndani mwako. Kwa maana huwezi sema Yesu alishakuja na haiko ndani mwako. Wakati anakuwa mlangoni, unafungua mlango, unamkaribisha, anaingia, unafunga mlango. Mtu anabisha kumulango badada, mtu anapiga hodi, unafungua mlango, unamkuta mtu fulani kumulango. Utamwambia nini? Karibu. Anaingia mnyumba, anampa kiti, anaikala. Hapa kwetu tunafunga milango. Mgeni akishaingia, unafunga mlango. Wakati unafunga mlango, pale pale ule mgeni anaingia. Kutakuya mtu mwingine wa pili, atakugongea mlango, anakuuliza, fulani iko hapa? Fulani alishakuya? Wala ngwani nilete mfano mzuri. Mtoto wako anatoka kwa masomo, anagonga mlango. Kokoko. Unamfungulia mlango, mtoto anaingia, unafunga mlango. Kutakuya rafiki yake kule mwenyewe anasomaka naye, naye anagonga mlango. Anakia anauliza, mama fulani, ngoja nitumie jina ya mtoto wangu. Baraka alishafika? Blessing alishafika? Utajibia nini? Na wewe ndio ulimfungulia Blessing mlango aweze kuingia. Utamjibia nini? Ndiyo, Blessing alishaingia, iko alishafika. Utasema alishafika juu ya nini? Juu iko ndani mwako mnyumba yako. Juu Blessing alishakuwa mnyumba yako. Unamjibia ule kwa kumulango, unamwambia alishafika na iko ndani. Hautasema alishafika na Blessing hayafika ngali kwa masomo. Utamjibia ule mwenye anakuja, unamwambia alishafika na iko humu ndani mnyumba, anaikala pale kukiti, iko humu. Kwa maana alishakuya. Hakuna mtu mwenye atakia kugonga pale akugongea kwambie Blessing iko wapi, kisha umwambie hayafika. Utakuwa Mungu. Utakuwa mongo, kwa maana Blessing alishaingia mnyumba, kisha wewe mtu anakia kugonga unamwambia Blessing hayafika. Na japo wewe ndio ulimfungulia mlango akaingia mnyumba, utaonekana mongo.
Na ndio maana magharibi ya leo, ile ilikuwa ni mfano kidogo nitakukupatia kuwa Yesu alishakuya. Nina uhakika kuwa Yesu ameshakuya. Utaniuliza sasa, mama, iko wapi Yesu Kristo? Mbona si hatuyamuona? Mbona si hatuyamuona? Ukiwa alishafika ndani mwako, hautanambia kama huyamuona. Kwa maana wakati iko ndani mwangu, ninajua kama Yesu Kristo alishakuya. Alishakuya zamani kwa bale benye anaishi ndani. Kwa maana tunalala na Yesu Kristo, tunalamuka na Yesu Kristo, tunatembea na Yesu Kristo. Wakati tunatembea na Yesu Kristo, tunaamini kuwa iko ndani mwetu. Na Yesu Kristo iko ndani mwetu, ameshakuja zamani. Wakati tunampokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, wakati tunamfungulia mlango, Yesu deja anatoka mbingu, anakuja kwako, anafanya makao yake ndani mwako. Kisha utatangaza kusema kuwa Yesu Kristo amekuja. Haleluya. Yesu Kristo, haleluya, alishakuya ndani mwangu. Yesu Kristo alishakuya. Tunatangaza Yesu iko mlangoni, ni kwa weye mwenyewe uyakuwa na Yesu ndani mwake. Weye mwenyewe uyaweza kumpokea na kumpa maisha ya kwake, ya kwako. Hauyampa Yesu maisha. Na ndio maana huko nasema Yesu iko wapi? Mbona hatuyamuona? Kama Yesu alishakuwa ndani mwako, hautasema kama hauyamuona. Kwa maana mimi ninashuhudia, ninamuona Yesu Kristo ameshakuja, maana iko ndani mwangu, na mimi ninajua kuwa Yesu iko ndani mwangu, na jinsi iko ndani mwangu, ninaamini hakuna mwenye atakia kunambia mama Yesu anataka kuya. Nitasema Yesu alishakuya, maana iko ndani mwangu. Haleluya. Asante Bwana, maana Yesu iko ndani mwangu. Amen. Hakuna mwenye atakia kunambia mama aliniona. Yesu alishakuya. Hautanambia Yesu hayakuya. Wewe mwenyewe uyampa Yesu maisha yako, kuwa mwokozi wa maisha yako. Wewe utasema Yesu hayakuya, lakini mie na weye mwenyewe ulishampa Yesu maisha, weye mwenyewe ulishamfungulia mlango, alishaingia ndani mwako, hauwezi kusema ninamsubiri Yesu. Unamsubiri Yesu aye? Benye banamsubiri Yesu ni benye bayakuwa naye, lakini siye benye tulishakuwa na Yesu Kristo. Weye mwenye ulishakuwa na Yesu Kristo, weye mwenye Yesu iko na weye ndani, alishafika kwako, kafungua mlango, alibisha ukafungua mlango akaingia ndani mwako, hauwezi kusema kama Yesu anakuja. Ndio maana magharibi ya leo, fungua moyo wako we mwenyewe, Yesu hayakuya ndani ya maisha yako, uweze kuingia katika hii ulimwengu ingine, uone jinsi Yesu utamuona, utamupapasa, utamusikia ndani mwako, utalala naye, umpokee Yesu. Maana hapa tunasubiri kitu kimoja tu, tunasubiri ni unyakuo, ni unyakuo tu ndio batu banasubiri. Lakini kusema Yesu kukuya, alishakuya ndani ya wenyewe watanyakuliwa. Bale wenye watanyakuliwa, Yesu alishakuwa ndani mwao zamani. Kama uyakuwa na Yesu, hautanyakuliwa na Yesu. Kama uyampokea Yesu kuwa mwokozi na maisha yako, hautakwenda na Yesu. Utabakia hapa kudunia, utabakia kisha utapata mwingine Mungu mwenyewe utaabudu. Sio Yesu tena mwenyewe utaabudu, huyu Mungu mwenye tuko tunaabudu wa milele na milele. Na ndio maana hatutampokea Yesu wakati anakuya. Tutampokea Yesu hapa tungali wazima, tungali tunapumua. Dada, jikaze sana, maana Yesu Kristo iko mlangoni, anagonga na bisha pale mlangoni mwako, anasema fungua mlango aweze kuingia ndani mwako, ili aweze kufanya makao yake ndani mwako, maana wewe ni nyumba. Akasema hamjue. Bwana Yesu Kristo akasema hamjue kuwa nyinyi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hamjue kama nyinyi ni nyumba ya Yesu Kristo. Sisi ni nyumba ya Yesu Kristo, na ndio maana Bwana anafanya makao yake ndani mwetu ili tuweze kuamini kuwa Yesu iko ndani mwetu. Sasa kama hutaweza kutengeneza njia yako, Yesu iko mlangoni, anakuja kumlango wako, iko anagonga kila siku, anakwambia fungua moyo wako mwanadamu, fungua moyo wako mwanadamu, fungua moyo wako mwanadamu, niweze kuingia ndani mwako. Ungali mu distraction, ungali busy na maisha. Jesus is coming, iko hapa mlangoni, iko anabisha. Dada, fungua moyo wako jioni ya leo ili uweze kumuona Yesu, uingie katika ulimwengu wa pili, Utoke katika hii ulimwengu ya Sodoma na Gomora, maana hapa tuko Sodoma, hapa tuko Gomora. Na ndiyo maana mpe Yesu maisha yako, uweze kumpokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako. Tengeneza njia zako. Yesu anakuwa mlangoni. Yesu anakuja kulinyakua kanisa. Anasema tutengeneze njia zetu. Anasema tutubu, tutengeneze njia zetu. Tuwe na amani na familia zetu. Tuwe na amani na kila mtu. Pasipo utakatifu hakuna atakayemuona. Anasema tutafute amani kwa bidii, amani kwa bidii kwa kila ndugu yako, kwa kila rafiki yako, kwa kila jirani yako. Tafuta amani. Pasipo utakatifu hakuna atakayemuona Mungu. Amen. Na Mungu awabariki sana. Sitaenda mbali watoto ya Mungu, nilikuwa nataka nikujulishe tu kama Yesu Kristo iko mlangoni anabisha, iko anataka umfungulie mlango, lakini unakatala kufungua mlango ili Yesu aweze kufanya makao yake ndani mwako. Yesu Kristo anakuya, anakupenda, na ndio maana anabisha mlangoni. Wakati unasikia sauti ya Mungu, hapana kunisikia mimi, mimi niko mwanadamu. Sikiliza sauti ya Mungu. Yeye ndio anasema katika kitabu, anasema fungua moyo wako. Fungua moyo ili aweze kuingia, umpokee kuwa mwokozi wa maisha yako, aweze kufanya makao yake ndani mwako. Atakapokuja na mwaliko mkubwa wa malaika, usiweze kubakia, uweze kunyakuliwa uende na familia yako na watoto yako. Lakini usipokuwa na Yesu saa hii, hautaenda na Yesu. Maana benye bataenda na Yesu ni benye biko na Yesu saa hii. Saa hii ukikuwa na Yesu saa hii hautabakia, utaenda na Yesu. Usipokuwa na Yesu Kristo saa hii, anapokuja kisha dakika moja, hautaenda naye. Utamtumikia ibilisi, utatumikia mnyama, na kujiokoa kwa damu hautaweza kujiokoa kwa damu. Na kila wote atakayebakia ataweza kujiokoa kwa damu. Kuko damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani, damu yenye nguvu, damu ya samani, damu yenye uweza, iko na uweza ya kutusafisha dhambi zetu. Ile damu ndio yenye tuko tunajisafisha nayo. Sasa wewe unakatala kujisafisha na hii damu, ile damu yako yenye uko nayo itaweza kukuokoa? Itaweza kukuokoa? Utaweza kujiokoa? Tuko na mwenye alimwanga damu juu yetu, tuko na mwenye alipigwa, alitemewa mate, alizarauliwa juu yetu, akakubali kuzarauliwa juu yetu. Sasa unamkatala huyo Yesu Kristo aliyekufa juu yako, unasema utajiokoa wewe peke kwa damu. Ninaamini hautaweza. Ninaamini hautaweza kujiokoa kwa damu. Ni muda huyu wa kuweza kujiokoa kwa damu. Amen, amen. Mungu awabariki sana. Batoto ya Mungu, sitaenda mbali. Nilitaka tu kusema tutayarishe safari zetu. Yesu Kristo anakuwa mlangoni, anakuja kulinyakua kanisa. Ni kitu cha lazima. Anza sai kufanya nini? Kuwa na Yesu. Kwa maana anapokuja na mwaliko mkubwa, dada usibakie. Mama rafiki yangu mwenzangu, usibaki. Tunakesha, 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 tunalia machozi, tunateseka, tunapigwa, tunasemewa uongo, tunafanyiwa mambo yote, tunalia. Neno la Mungu likasema, neno la Mungu likasema katika kitabu cha Isaya, aseme ni heri wanaolia, maana watacheka. Na Mungu awabariki. Acha niende katika pointi yangu, nisiende mbali. Amen. Nilitaka tu kukuambia na kukukumbusha tu kama tembea, panda, shuka, lala, ujue katika unaweza kuwa uko usingizi unalala, ukalamuka, ukakamata simu yako ya TikTok, ukasikia information kanisa limenyakuliwa, utakuwa wanani? Na ndio maana ninakutangazia magharibi ya leo, kesha, kesha usipate information mwa hiyo simu yako. Batu bapane information ya kwako, baseme unajua fulani alinyakuliwa naye haiko. Hapana weye kusikiliza benye balinyakuliwa, weye na weye bakupazie habari. Munajua fulani naye alinyakuliwa, fulani naye alienda. Isio weye ukwe na telefone uanze kuangalia batu walienda, batu fulani abiko, batu fulani abiko. Hapana, isikufikie. Itakuwa ni heri usingezaliwa ile siku kuona kanisa linaenda, unabakia. Na ndio maana mpe Yesu maisha yako jioni ya leo. Tubu maisha ya zambi zako, hapana kuficha zambi zako. Tubu, batizwa ubatizo wa kweli. Ukishabatizwa ubatizo wa kweli, unatubu zambi zako. Kutubu zambi maana yake ni kuziacha. Kutubu maana yake ni kuacha maovu. Kutubu maana yake ni kuchukia maovu, unayakatala. Ukishakatala yale maovu, ukishakatala zile zambi, pale pale Yesu Kristo anakuja kufanya makao ndani mwako.
Anakuita wewe ni hekalu lake. Wewe ni nyumba ya Yesu Kristo. Wewe ni nyumba ya mfalme wa wafalme. Haleluya. Wewe unakuwa na nyumba, mwili yako inakuwa ni nyumba yake. Maana umeshaisafisha, umeshaitakasa. Damu yake Yesu Kristo imesha kutakasa. Umeshatoa uchafu wote, umeshatubu, umeshabatizwa kwa maji na kwa moto. Sasa wewe umekuwa msafi. Pale bwana harusi atakuja kufanya makao ndani mwako, na utarisi milele na milele, milele na milele na Yesu Kristo. Anasema siku ile tutachangia meza moja, Mungu pamoja na wanadamu. Hatari sana, usikose ile siku, ni siku nzuri sana kupita masiku zote za hapa duniani. Mungu awabariki sana. Ninataka kuongea kwa pointi yangu juu ya LCC. Batoto ya Mungu, wa mama walienda kwa LCC, dunia mzima ilienda kwa LCC. LCC sijui kama nitasema ni biashara, kama nitasema ni vitu gani, sijui hata niipetie jina gani. Batumishi bapastere waliingia mwa ile LCC, na batumishi ya Mungu waliingia, bapagani waliingia, wajakazi waliingia mwa ile LCC. Batoto ya Mungu, huruma sana. LCC ilikuya njo kutajirisha batu, ilikuya kutosha batu machozi. LCC ilikuya kufurahisha batu mafamilia, ilikuya kuachanisha mandoa. Leo kuko ndoa zinaachana juu ya LCC. Leo kuko familia zenye zimetengana juu ya LCC. Leo batu wanakuwa na mapresha, batu wanakuwa na ma AVC, batu wanakuwa na magonjwa fulani juu ya LCC. Batu wanaoza, wanakufa, wengine wanapata vidonda ndani ya mioyo yao juu ya LCC. LCC inaleta mambo moya ya ajabu. LCC batu wabaseme. Unaona kuko wanapita kumtandao kusema batu wanakufa, batu wanaumia, vidonda vinajaa katika miili yao, ndani ya mioyo. Habaseme kwa maana batasema nini? Mioyo zinaoza, batu wanalilia mroho, habaseme. Biko wanaenda kumakazi, wanaikala, wanakula, lakini roho zinasononeka. Batu wanakufa. LCC inakuya kuua roho za watu. LCC inakuya kutenganisha ndoa. LCC inakuya kuiacha rage. Inaleta mambo mengi mu mafamilia. Juu ya nini? Juu ya nini ilifika mpaka mwa hiyo niveau? Juu ya nini LCC inafanya mambo ya hivyo? Watoto ya Mungu, nani mwenye hakuingia mwa vile vitu? Nani li dunia mzima? Dunia mzima. Baba, ninakushukuru. Na ndio maana ninakwambia mtoto wa Mungu, mpokee Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, uweze kurizika. Unapokuwa na Yesu unarizika. Haleluya. Hurisi, haleluya. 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 Unapokuwa na Yesu unarizika. Hauna tamaa, hauna wasiwasi. Unarizika. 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 Unapokuwa na Yesu hautakuwa na tamaa, hauna wasiwasi na chochote. Tamaa yako iko tu nimpendeze Mungu. Tamaa yako iko tu nimuone Yesu siku moja. Unamtumikia, unamuwaza asubuhi, midi, magharibi, iko ndani ya moyo wako. Haleluya. Asante Bwana. LCC inaleta magonjwa. Batu wanakuwa na mapresha. Batu wanakuwa na mapresha, batu wanakuwa na ma AVC, batu wanakuwa na kisukari. Kumbe stress nayo inaletaka kisukari. Oh, nagonjwa kisukari. Oh, niko na diabetes. Kumbe na stress nayo inaletaka sukari. Batu wengine masukari zilipanda, batu wanalazwa mahospitali. Batu walianguka anguka, batu biko sema nakuwa na pressure. Unakuwa na pressure, mbona hii siku yote unakuwa nayo? Mbona tulikuwa tunajua kama unakuwa nayo? Aseme hata nakuwa tu nayo, nakuwa tu naizuia zuia. Ililamuka juu ya LCC. Batu walilazwa, mapresha zilipanda, bengine masukari zilipanda. Bakifika kwa hospitali wanabauliza ni nini, unasikia nini? Unasikia hapana, aseme hapana. Stress LCC ndio inaniletea pressure. LCC ndio Mungu wangu. Baba nisamee, niko nacheka. Batoto ya Mungu, huruma sana. Na ndio maana watoto ya Mungu munisamee. Munisamee kucheka watoto wetu, kwa maana niko naona ajabu Mtu ulikuwa mzima, hakuna siku tulisikia kwa mgonjwa, lakini musiku kidogo tulisikia ibombe ilipita hapa duniani, batu banakuwa na magonjwa ya sukari, batu banakuwa na AVC, mtu anasimama tu, mtu anaanguka, batu nasikia balikorogana, batu baliachana juu ya nini? LCC. LCC ni hatari sana. Batu abariziki, batu abariziki, batu abarizike. Siku za mwisho, neno la Mungu linasema katika kitabu cha Timotheo, anasema siku za mwisho zitakuwa ni siku za hatari sana. Siku za mwisho zitakuwa ni siku za hatari sana. Kwa maana Bwana akasema hata na wateule, aseme hata na wateule, tuwe makini sana. Hata na wateule watapita pita, watadanganywa siku za mwisho. Watu watadanganywa siku za mwisho. Watu watadanganywa siku za mwisho, hata na wateule. Tuliona na watumishi wa Mungu waliingia mwa LCC. Tuliona na wajakazi, tuliona na mapasteri, tuliona waume zetu, batoto yetu, bote waliingia mwa LCC. Sitabadanganya, hata na mimi ningeingia mwayo. Ndio maana msiseme mama aliniona anacheka, hapana. Na mimi ni Mungu tu. Ni Mungu tu, na mimi ningeingia. Na ndio maana tunaambia watoto wa Mungu neema. Neema. Ni neema tu kama na mimi ningeingia. Lakini nilianza kubisikia tangu zamani LCC benye tuko nabo mu manyumba, benye ba pastere banani biko nabyo, oh, ma 5000, ma 10,000, ma 100,000. Banduku, nasema ukweli na Mungu ananiona. Batoto yetu, sikupataka ile hamu wala sikushitukaka wala sikusikiaka pressure inanikamata. Sio pesa zenye tunakosa, tuko na pesa mumo nyumba, hazina kazi watoto ya Mungu, hazina vya kufanya, hazifanye biashara. Na mie wakati nilisikia nikasema hizi franga ziko zinabakia mu nyumba, hazifanye kazi, haziingize kitu chochote. Ngoja mimi nizitie mwa LCC, nione na mimi kama nitakuwa nafaidika hata kidogo. Nikisema leo nitapana franga, binageuka. Kesho tena, kesho tena, benye alikuwa ananipatia marandevu, kuya na weye ufanye hivi ya mzuri kuanza na 5000. 5000 ndio utakuwa unapata franga za mzuri. Nikasema hizi franga zitakuwa zinabakia mnyumba bila kufanya kazi. Tunaenda kukazi, tunarudia, tukipata pesa tunaziweka mnyumba. Zinalipa mabile, zenye zinabakia unaweka. Me aziongezeke hapo, zinabakia tu vile. Kumbe hivi kazi ya business inakuja. Acha tuzitupe na sema business ili tuweze kupata ile kidogo kidogo pale kukua franga zinabakia mu account kila siku. Batoto ya Mungu, ilikuwa kesho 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 kesho. Sijui ilikuwa ni nini, sijui ilikuwa ni nini. Ilikuwa inani freiner mpaka gisi sikufika kutoa pesa mnyumba niingie mwa LCC. Mie siacheka mwenye aliingia mwa LCC. Kenye naweza sema tu hapa ni pole. Na bapatia pole batoto ya Mungu. Pole kwa kila wote mwenye alipoteza pesa zake. Mungu azidi kumfariji, maana Mungu ndio mfariji mwema. Mie hata nikikwambia pole, pengine haitafika ndani ya moyo wako, lakini Mungu afariji moyo wako. Kupoteza inakuwaka. Mtu anazalaka mtoto na anampoteza. Kupoteza ni kawaida. Tulikuwa ba commerçante zamani. Tulikuwa tunachuruza na tunaomba. Tulikuwa tunauza vitu. Ungalo unaviuza tu, unauza vitu uende kupeleka kusoko uzishe. Unaomba na uyauzisha chochote. Unaomba na uyatereka. Ndio nilikuwa nasikia kule kwetu wanasema kase, niliombea mubase. Ukisikia mtu anakuambia aliombea mubase, maana yake aliomba pasipo kuchuruza. Aliuza vitu vyake pasipo, maana aliomba na mali na biote. Tulikuwa tunaomba lakini haikuwa tukataza tusifanye tena kazi. Ninaomba leo mimi najipatia moyo nasema kesho pengine nikirangua tena nitafaidika. Kuomba inakuwaka watoto ya Mungu, na ndio maana ninawapatia pole pole kwa kila aliyepoteza. Mungu amfariji. Mimi siwezi kukufariji. Hata nikikwambia pole, saa ingine haitafanya lolote, lakini nakupa pole. Kwa maana watu wamepoteza mingi sana. Watu wamepoteza mapesa za mingi. Niko na bibi ya pastor, mtumishi wa Mungu, alinipigia simu akaniambia, mama, naumia mama, nakufa moyo wangu. Mama, nilianzaka na 5000. Ile 5000 nilianza nayo iko ananiambia. Bwana yangu alianza naye akatia kama naye 3000. Mtoto yangu akatia 5000 kama 7000. Batoto ya Mungu.
Munyumba balimaliza kitu kya 20,000 kutia kwa LSSC. Akasema mama, wakati mie nilikuwa nakamata pesa ninazitia mule, sikukuwa nazitoa, alikuwa naziona ku screen tu. Pesa alikuwa naziona ni ku screen tu, zinapanda zinapanda, hata tosha pesa. Zikafika 50,000, zikafika 60, zikafika 70, zikafika 80, 90, zikafika 100,000. Ni franga zenye hatoshake, iko anaziona ku screen, me hazipate kumukono. Batoto ya Mungu, batu bengi banashuhudia, bengine habakukuwa banatoa pesa. Bamingi balinambia mama, hatukukuwa tunazitoa, ilikuwa ni kuziona tu ku screen, zinavimba zinavimba zinavimba. Kama kuko batu balitoshaka pesa, balizitoshaka mbele, lakini muma wakati hizi zingine batu habakukuwa wanatoa tena mapesa, zilikuwa zinaonekana ni kuscreen tu, huku na rani una rani una rani, lakini pesa unaona zinavimba zinavimba, hauzitoe. Batoto ya Mungu, hakuna hata mwenye alishituka kusema banduku, hizi pesa zenye tunaonaka kuscreen zenye hazitokake ni maana yake nini? Kumbe benye balikuwa bana frene franga isitoke, balikuwa banakusanya banakusanya. Wewe unafurahi tu, unaleta na wengine watu, unaingiza ingiza, mimi nishakuwa na hizi, hauyazitowaka, lakini unashuhudia mwingine aingie, mwingine anaingia, mwingine anaingia, bengine banaleta watu kuya na bengine balikopesha bengine pesa kuya ni kukopeshe za kwangu, watu balikopeshewa juu aingie. Anafuata mtu anamwambia dada, uingia na wewe mwele sisi watu wanawina, sina pesa, kuya ni kukopeshe. Bengine balikopesha ma 5000, ma 10,000, anakopesha mtu mwingine ili aingie mwele sisi. Lakini pesa zenyewe hazikukuwa zinatoka. Hakuna mwenye alipata ile ufunuo ya kusema banduku, hii ni nini? Faranga zenyewe hazitokake, ni za kuscreen tu, screen tu, haziko mu account yako zenyewe utasema hizi ni za kwangu. Batoto ya Mungu, ilikuwa ni huzuni sana, nawapa pole sana ule mama pasteri. Najua atafata hii video, haiko hapa, atafata hii video hii, atasikiliza. Batoto ya Mungu, aliniita kanambia, mama, naumia nakufa, mama, niko nalilia, manake nalia mama, sijui nikwambie nini. Unalia na nini? Nasema mama, LSSC benye nanitendea. Banduku, huruma sana, huruma sana. LSSC naleta magonjwa ya mapresha, batu wanakuwa na mastresi, batu wanaachana mandoa, batu waelewane, bangine wanaanza kudayana. Wakati alimwambia ingia, akamkopesha franga, sasa anaanza kumudai. Unadai ndugu yako waye? Weye mama ulikopesha, wewe ndio uliita ule mtu ukamwambia aseme kuya ingia mwele sisi, akakwambia sina pesa. Wakati alikwambia hana pesa, wewe ukasema nitakukopesha $5000. Unatosha $5000 unampatia juu aingie, wewe uisabiliwe watu. Sasa ile sisi naleta vya kutia, vya kuleta, unaanza kumudai, unamudai za kutokea wapi, azitoe wapi? Wende kwanza dai ile sisi mbele ya kudai ndugu yako. Batu biko wanadayana huko banduku. Batu biko wanadayana, batu wanatengana, batu wanambiana maneno mabaya. Unaweza aye kudai ndugu yako kipindi wewe ndio ulimuingiza mu business. Na wewe ndio ulitosha pesa. Alikwambia hana pesa, unamudai sasa yeye azitoe wapi? Na alikwambia hana. Alishazipana kule kwa ile sisi. Sasa ule ile sisi atamrudishia azo au aende kuzitafuta kwenye hakukuwa nazo mbele juu akurudishie. Batu muache hiyo mambo. Yesu iko na waona, Mungu iko na waona. Siku za mwisho zitakuwa ni siku za hatari sana. Nikasoma neno la Mungu hapa likasema, aseme wakibambia kama Yesu iko kule, bakimwambia Yesu iko mwa hii nyumba, Yesu iko kule, Bwana akasema ninawambia mapema msitoke nje. Basi mwambie Yesu iko kule, ninamuona kupori, ninamuona kule Texas, ninamuona Yesu iko Kenya, ninamuona Yesu iko kule. Bwana akasema ninawaonya mapema, msiweze kuingia, msitoke manyumbani mwenu, msikubali batu kubadanganya. Kama LSSC leo ilikuwa ni mainformation tu ilizunguruka, munashindwa kumtangaza Yesu Kristo. Angalia gisi LSSC walitangaza, angalia LSSC gisi imetangaziwa na mwenye hamjue Mungu na mpagani alitangaza. Anakwambia dada, ambia jirani yako Yesu anakuja, ambia jirani yako Yesu anakuja, acha zambi. Siwezake kusema mie siwezake vya kuongea ongea, mama aliniona njoo anaongeaka. Yes, unashindwa kuambia ndugu yako hiki ni kibaya. Unashindwa kuambia ndugu yako Yesu anakuja, anakuja kulichukua kanisa. Acha umbaraga, acha bwana wa batu, acha kulewa pombe, acha uchawi. Unashindwa kumwambia ndugu yako hata versi moja ya Biblia.
Lakini LSSS tuliona maagenti, tuliona ba evangeliste ya shetani. Mimi ninawaita ni ba evangeliste ya shetani, kwa maana mnakatala kumtangaza Yesu, unakatala kuambia ndugu yako. Wengine walipita na kumitandao kutangaza tu, anaikana natia video pale, anatangaza LSSS, LSSS. Munamjua LSSS? Kwanza nani mwenye alibambia kama ule Francois? Unasikia seme Francois alisema hivi, Francois alisema hivi. Batoto ya Mungu, munamjua Francois? Francois sio mtu, Francois sio mtu. Francois alikuwa ni robot. Ule robot njo mwenye balipanga Francois. Hakuna ofisi, sorry, hakuna ofisi, hakuna hata fasi moja asema utagonga hodi, mimi nakuya kwa Francois. Francois ni robot. Francois alikuwa ni robot mwenye alikuwa anatuma tuma message, unatia tuma information kwa telefone, unafanya vya kufanya. Kuongea na Francois ni message, haiko nini, ni robot ndio mlikuwa mnaongea naye. Hamujue ni nani mlikuwa mnaongea naye, me banampanga ule robot, banampanga Francois, ndio inakuwa Marekani mzima, Kanada mzima, Francois alisema hivi, Francois alisema hivi. Hapa kukua hata mtu mmoja wenye batu walikuwa wanatumika na batu walikuwa wanatumika na mapepo, batu walikuwa wanatumika na ibilisi, batu walikuwa wanatumika na shetani. Kwa maana mumemtangaza ibilisi, mumemtangaza ibilisi, na ibilisi akasema chungu ya ibilisi, chungu ya shetani haina mfuniko. Neno la Mungu likasema karama za Bwana hazina majuto. Baraka za Bwana hazina majuto. Zile hazikukuwa baraka za Bwana, zilikuwa ni baraka za ibilisi. Ibilisi anakupatia kwa hii mkono, anakunyang'anyia kwa hii mkono, anakupa kwa hii, anakunyang'anyia kwa hii. Lakini ya Bwana Yesu Kristo ni baraka inayotawala milele na milele. Baraka za Bwana hazina majuto, hazina majuto. Tutasoma katika jina la Yesu Kristo, tusome maandiko tusikie Bwana anasema nini. Atumainie mwanadamu, siku za mwisho zitakuwa ni siku za hatari sana. Tuwe makini. Bakikwambia Yesu yuko kule, usitoke. Yesu anaambia nimeshawaonya mapema, msitoke. Ukisikia kesho tena ile sisingine inakuya, dada rafiki yangu, usitoke, usitoe pesa zako hata hapa. Nimewaonya mapema nje. Bwana kuwaonya nje, hapana tena hata nini kupatia baraka ya Yesu kwa yako ya kwanza, baraka ya kwanza Yesu kwanza roho ndio baraka. Amen. Mungu, haleluya. Soma kusoma Luka, kitabu cha Mungu, tusome nini hapa? Adamu melani kusoma katika kitabu cha tatu, kitabu cha na sura ya na mstari sisome yake mstari sura yake ya 4. Soma kwa Kristo, soma kwa kitabu tatu na mstari, sikilizeni. As nao iza wa sisi tufanye nini? Wala mtosh na mishahara yenu tena shekeni na mishahara yenu da sheka wako nyeina ni aibu kila kuya ni kuwaka kitu kama bure, hakuna mbi na ngine cha ya juu enda saa ya bana kusimama e nyuma kuma.
Kitu kiova ibilisi. Wakati unafanya unaua mwili, mwili wako unafika kwenye shingo inanyulu time ina over gulu ina mwili time inaua kila kuwa kia eke hau kutokuri kusema pesa hivi itapata matoshe yako ya nyumba tumikia haiko ya iko na bure kila bure kuwa na mikia oh, hivi franc nyingi yenyewe haiko ni pesa ya masheki ya ibilisi ile haiko ndio muna hivi analia.